Kanumba, nikuombe uniitie Samsoni. Samsoni, nimekuita ili nikueleze mambo haya. Huko duniani kuna mambo si shwari. Kuna mtu mmoja anaitwa Diddy. Huyo ni American, Black American. Ni mtu wa ajabu kweli kweli. Taarifa nakuja kuzipata, ameanza kufanya mambo yasiyowapendeza watu. Anageuza wasanii kuwa wake zake, na hao wanaofanywa hivyo ni wasanii wa kiume. Jambo la kushangaza kweli kweli. Haiwezekani wewe mtu wa kiume ukubali kuolewa na mwanaume mwenzako kisa fedha. Mimi niliwaeleza huko duniani nikasema tufanye kazi kweli kweli kwa kila kipindi, tusiwe na muda mwingi wa kustarehe. Lakini leo naona mtu ana fedha, huyo huyo unamfuata eti wewe uolewe. Haiwezekani. Narudia tena, haiwezekani. Eti mtu na vihela vyake anakuja kuoa msanii. Na taarifa nilivyozipata, wasanii wa Tanzania wanaposafiri kwenda huko, wanakwenda pengine kuzungumza naye, wanakwenda pengine kufikia kwake. Na mimi ninasema huyo Diddy atakapokufa huko duniani, Samsoni kaa getini, asiingie humu ndani. Haiwezekani. Maana akiingia humu, ukumbuke tuna ndugu zetu wengi waliokuwa wakijichubua. Michael Jackson huyu hapa. Unafikiri Diddy akija atambakiza? Mimi ninawaeleza ndugu zangu, Mkapa, wewe ni nafikiri unanielewa vizuri. Haiwezekani mtu huyu kuruhusiwa kuja mahali tuliko. Kwa hiyo akifa ajue pa kwenda. Watanzania huko waliko, mimi nimewatumia taarifa hizi, mjilinde na Diddy asije akawa Diditi. Nafikiri mmenielewa. Kanumba, endeleeni na shughuli zenu. Nawe Samsoni, endelea na shughuli.